Ni Agosti 22 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na na furaha tele tena kukuletea uchambuzi wa magazeti wa leo kama inavyokuwa kila asubuhi. Kwa kawaida leo tunaangalia habari zote ambazo zimetoka kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Benki ya Dunia kutoa trilioni 3.9 kama mkopo wa masharti nafuu kwa Tanzania. Unaweza ukasoma habari hii kwenye gazeti hili la Daily News. Lakini Umoja wa Mataifa waipongeza Tanzania kwa sera yake ya kujitegemea. Ni nyingine pia hii ya kuisoma, moja kati ya habari kubwa kabisa hizi za leo kwenye gazeti hili. Nyingine ni Tanzania inaunga mkono Burundi kujiunga na SADC. Lakini pia vifo vya ajali ya lori la mafuta Morogoro vyafikia 100. Pia ni habari nyingine, unaweza ukaisoma hiyo undani wake kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kubwa ni Rollers wadai Yanga, hii ni ngumu, itawapa tabu kuifunga, hiyo ni kubwa. Lakini nyingine ni kuumia Ajib na Boko kwa muumiza kichwa kocha Aussems, na Black Mamba yanyakua kombe la hoki da. Ni habari za michezo hizo ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, kubwa kabisa kwenye ukurasa huu wa mbele ni UN yaipongeza serikali matumizi ya rasilimali. Ni unaweza ukasoma habari hii undani wake humu. Lakini pia sababu Tanzania kuwa jabali SADC zatajwa, ni sababu gani hizi? Utasoma kwa undani kwenye gazeti hili. Hospitali ya Muhimbili yaeleza undani vifo vya majeruhi wa moto, pia ni nyingine hiyo. Na nusu ya Watanzania kuishi mjini ifikapo mwaka 2025. Pia ni habari nyingine za takwimu ambazo unaweza kusoma kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo, kuna habari kubwa inasema Simba sasa kamili. Lakini pia MBet ya mwaga bilioni 1 KMC ni nyingine pia hiyo. Mdhamini ligi kuu hadharani kesho ni nyingine hiyo ya michezo. Lakini ya burudani ni Chioma avunja ukimya ujauzito wa Davido ni nyingine pia hii kutoka huko Nigeria, ambayo unaweza ukaisoma kama utapata nakala ya gazeti hili la HabariLeo. Ukinunua magazeti haya mawili HabariLeo pamoja na Daily News, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi ambazo kwenye kurasa zake za ndani. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital ili uhabarike kwa habari mbalimbali za ndani pamoja na nje ya nchi. Cha kufanya ni rahisi kabisa, subscribe na uendelee kupita kwenye channel hiyo kwa ajili ya habari hizi. Lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.